Nimeyasikiliza. Jambo la kwanza ni umuhimu wa hii barabara yote hii, si ndio? Jambo la pili ni hili daraja. La tatu, hii barabara imeshaingizwa katika mpango wa DMDP 3 namba 3 wa kujengwa na itawekwa kwa kiwango cha lami. Changamoto iliyopo sasa, mmenielewa, ni kwamba bana tunaona vinyumba nyumba huko vimebana bana sana. Changamoto tunayopambana nayo sana inakuja kuwa baadaye fidia, na wananchi mnakuaga sio wa kweli. Leo unaweza kusema tuko tayari kujitolea, baadaye unaambia bwana tunakata sasa mita 2 hapa. Pata hapa anaweza nani hapo pakawa padogo. Mimi sina wajua nyinyi, kwani nasema uongo jamani? Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba huwa nimekuwa nikiwaagiza watu wa TARURA, fanyeni tathmini, waelezeni wananchi mapema wajue. Sijui kama umeelewa. Sio kwamba hela imeshafika unakuja kuambia bwana leo unatakiwa hapa ubomoe, haiwezekani. Ukiwa mstaarabu kisha waeleza watu mapema, maanake sasa hivi tuko katika awamu ya pili ya DMDP 2. Ya tatu yupo. Kwa hiyo manake kama vitatekelezeka huko mbele, manake na yeye atakosa cha kusema. Lakini uzuri ameshalisema na anaongea hivyo kwa uhakika, kwa sababu anajua kabisa yeye mwenyewe maoni yake aliyoyaleta ndio tumeingiza kwenye mpango. Umeelewa jamani? Kwa hiyo baada ya hapo wa kutulaumu ni sisi serikali kama tutashindwa kutekeleza. Lakini niwaambie kabisa, sababu TARURA iko ofisi ya Rais TAMISEMI na DMDP hii mradi unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA, na wasimamizi wa hiyo ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na mimi David Silinde. Unafikiri hii barabara itajengeka jamani? Itajengeka. Sisi wengine hatunaga maneno maneno mengi. Mimi napenda matokeo. Umeelewa? Tunafanya hivi kuhakikisha mama yetu Samia Hassan Suluhu anaacha alama.
Kubwa la sio sasa, sio Tabata, la jimbo la Segerea, kwa sababu watu wengi wanapita hapa. Hata mimi mwenyewe huwa napita hapa, na imani hata wewe ushawahi kupita hapa. Yaani hii barabara ni barabara kubwa sana. Watu wa Mbezi wanapita hapa, watu wa hizi kata zote ambazo ziko huku juu, Kinyerezi wapi, yani wote tunapita hapa. Kwa hiyo kama ikitengenezwa hii barabara, ina maana itawasaidia wapita njia wote wanaopita, italeta wepesi wa kufika. Lakini pia itawasaidia watu wa Tabata kwa sababu ndio barabara, yani hii barabara inatusumbua miaka yote. Na TARURA, kwa sababu mimi nimekuwa nasema kila siku bungeni, TARURA bajeti ndogo. Kwa hiyo ikishakuwa mvua ikinyesha ikiwa na mashimo, wanakuja wanazibaziba, wanatoa maji, wanaondoka. Ikinyesha tena kesho yake, ina maana panakuwa kama hapajatengenezwa. Kwa hiyo kama wangetufanyia permanent solution ambayo sasa tukajua kwamba barabara imetengenezwa, tungeshukuru sana, itatusaidia sana sana. Mtaalamu alivyosema kuhusiana na watu wamejenga. Mheshimiwa, ukienda Mnyamani, nafikiri barabara ya Mnyamani umeiona, pamoja na barabara za Kiwalani. Nafikiri wakitumia wananchi, sidhani kama mtu anaweza akaacha kusogeza. Yaani kama kibarabara kimepita sehemu, sidhani kama kuna mtu atakataa. Jamani wananchi, mtakataa? Hapana. Yaani wananchi wa huku Segerea kwanza ni waelewa sana mheshimiwa, na wana uhitaji wa barabara kama ulivyosema pale kwamba hivi sehemu ambako hamna barabara katika haya majimbo ya Dar es Salaam ni Segerea na Ukonga, lakini Segerea naona zaidi. Kwa hiyo sasa sidhani kama mtu anaweza kusema kwamba mtu asipitishe hapa kwa sababu ya kisehemu chake. Sisi pamoja na mheshimiwa diwani na wenye viti, nafikiri tunaweza tukakaa tukaanza kuongea kwamba kuna huu mpango. Kwa hiyo huu mradi ukianza, tunaomba wananchi mweze kujitoa, kwa sababu mradi unavyokuja lazima unakuja na athari zake. Kwa hiyo sidhani kama hilo linaweza likawa tatizo. Sisi sasa hivi huku tunachohitaji ni barabara, na tukitengenezewa ile mifereji, kuna sehemu zingine tumeona wametengeneza mifereji afu imefunikwa. Kwa hiyo tukitengenezewa vitu kama hivyo, Mheshimiwa Waziri, sidhani kama kutakuwa kuna tatizo.
Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na changamoto ya muda mrefu sana barabara hii. Barabara hii mtu asiyeijua anaweza akaona ni barabara ya kawaida sana, lakini barabara hii nyakati zote isipokuwa wakati wa mvua tu imekuwa ikiwasaidia wananchi wa Tabata hapa kisiwani, lakini imekuwa ikiwasaidia wenzetu wa Kimanga, wenzetu wa Mawenzi, lakini wakati mwingine mpaka Kimara. Barabara hii imekuwa na msaada mkubwa na hata huko Segerea. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwanza tunashukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru kwa ujio wako.
Sisi wakazi wa Tabata Kisiwani, kilio chetu kikubwa ni barabara hii. Lakini sambamba na hilo ni kuombe pia Mheshimiwa Naibu Waziri kwa nafasi yako.
Ni muhimu kama ambavyo wananchi na waheshimiwa wamejaribu kulielezea hapa. Changamoto kubwa tulionayo ni kwenye eneo la fedha za kutengeneza. Tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa TRC, wamekubali kwamba tutakapokuwa tunasanifu daraja hili na wao wataboresha la kwao. Kwa hiyo hatua ambayo tuko nao kwa sasa ni kusanifu. Japo tunakumbana na changamoto wakati tumefanya usanifu wa awali, tumekutana na changamoto kama ambayo nimeeleza kule mwanzo ya barabara yenyewe kuwa ndogo. Kwa hata unapozungumza kuingiza kwenye mipango ya lami, bado tutakumbana na changamoto ya fidia kubwa sana ambayo itakayotakiwa kwenye barabara hiyo huko mbele. Lakini kwenye mapendekezo ile ya miradi ya DMP3 ile awamu ya tatu na yenyewe hii tumeiweka. Kwa maana sasa tunaikuta tu ile changamoto ambayo inaweza kaja ikachelewesha mradi huo kama ukianza kufanyika kwa sababu ya huo uwepo wa hilo korido dogo, wananchi wote wamejenga. Kama unaona kule mwishoni tulikokuwa tunaingilia kote hatuwezi kupita. Kuna mita 5 tu ziko. Kwa hiyo tuwaombe tu pamoja na hayo maombi yao wanaozungumza na wao sasa wakae kama jamii kuona swala la fidia lile, wawe wepesi kuona wanaachia maeneo yao na kupata korido la kujenga barabara. Maana hata kwenye mita 5 hivi ukitengeneza huwezi kupata eneo la mfereji, huwezi kupata eneo la kupitisha nyaya za umeme, maji haya ambayo yanapita mabomba. Kwa hiyo hilo ndo changamoto kubwa. Lakini kweli tatizo lipo, na sasa hivi hela ya matengenezo tumetenga milioni 50 kutengeneza kidogo kidogo.